Asante. Jina naitwa John Nkana, ni afisa uhusiano Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Hapa tunaangalia sana kwa leo, inaweza kaa katika swala pana kwa ujumla wake ukilinganisha na dhamana ambayo serikali imetupatia kama mamlaka kuweza kuhakikisha tunazalisha, tunasambaza na tunatoa huduma ya maji safi, lakini pia uondoshaji wa maji taka katika jiji la Mbeya.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unaweza katika swala la uboreshaji inaweza ikawa swala pana sana, lakini leo nilikuwa nataka tuangalie miradi angalau miwili ambayo imeweza kuongeza wingi wa maji katika maeneo yetu ya Mbeya.
Ndio.
Tukikumbuka kwamba takribani tunazalisha lita milioni 66.5, lakini kwa miradi ambayo imeongezeka sasa hivi tunaenda kuzalisha lita milioni 68.5.
Mm.
Kwa hiyo tunaona kwamba ukiwa kwamba tukitambua kwamba jiji la Mbeya bado lina uhitaji wa takriban lita milioni 90 kwa siku, kwa hiyo tunaona kwamba tuna uhaba wa maji kwa kiasi fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunataka tuangalie uboreshaji wetu umekaa vipi hasa katika kuongeza wingi wa maji katika jiji la Mbeya. Kwa hiyo tukiangalia hapo tu tunataka tuone katika wakazi wa maeneo ya Mwansekwa na Iganzo, hawa watu tumeweza kuwaboreshea huduma kwa maana kwamba kwa kutekeleza mradi ambao uko katika eneo la Mwansekwa.
Mm.
Huu mradi unaitwa Itagano Mwansekwa, ambao mradi huu unaenda kuhudumia watu wasiopungua zaidi ya 40,000, lakini mradi ambao umetumia gharama ya takriban bilioni 5.2.
Mm.
Kwa hiyo unaenda kuzalisha maji ambayo yanaenda kuongeza sasa huduma ya maji, upatikanaji wa huduma ya maji katika kata takriban tatu, ikiwa ni Mwansekwa yenyewe, Iganzo, lakini pia na baadhi ya maeneo ya Ilemi.
Mhm.
Kwa unakuta maeneo hayo kidogo yalikuwa na changamoto ya maji, lakini tumshukuru Rais kwa kuweza kutupatia fedha, tumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutusapoti, lakini pia mamlaka yenyewe chini ya CPA Kayange tumeweza kutekeleza mradi huo na wananchi katika maeneo hayo wanapata maji ya kutosha.
Mm. Mm.
Lakini kwa maeneo ambayo bado hayajafikiwa, bado tunaendelea na kufanya extension ya kuongeza mabomba ili baadhi maeneo ya Ilemi waweze kupata kunufaika na hiyo huduma ya maji. Ya Mbalizi, bonde la Mbalizi, kuna mradi ambao tumeutekeleza kule wa takriban bilioni 4.8 ambao unaenda kuzalisha maji lita milioni 10 kwa siku, ambao unaenda kuhudumia zaidi ya wananchi 110,000.
Mm.
Sasa tunaona lile bonde la Mbalizi kwa miaka kadhaa ilikuwa inapata shida ya huduma ya maji, kwa tunazidi kuliongezea.
Ndio.
Kwa miaka miwili mitatu hii tumejitahidi sana kuongeza maji katika eneo lile pale kwa miradi tofauti ya Shongo, imeenda kutoa tatizo hilo, lakini bado tunazidi kuongeza kwa sababu ya wingi na uhitaji wa maji katika maeneo hayo.
Mm. Mm.
Kwa tunaona sasa uboreshaji wa huduma kwa kupitia miradi tunaenda kunufaika kwa kiasi kikubwa sana katika jiji la Mbeya.
Okay.
Kwa tunaona sasa katika eneo hilo tumeanza kuboost kuongeza wingi wa maji kutoka 66.5 milioni kwa siku tunaenda kufika hadi 68.5 sasa hivi.
Mm. Okay.
Kwa tunaona sasa ile adha ya maji upatikanaji katika maeneo hayo mawili niliyoyataja kwa maana ya Mbalizi na hizi kata za huku za Mwansekwa, Iganzo na Ilemi, basi tunaenda kupunguza ile adha ya maji.
Mm.
Inaweza ikawa sio kwa asilimia 100, lakini angalau kama ni masaa yale ambayo tulikuwa tunapata labda ni masaa 19, angalau tuende angalau hata 24 kidogo, ili tuweze kuona namna gani tunapunguza hii adha ya maji katika jiji la Mbeya.
Mm.
Taarifa wanazo, tumejitahidi sana kutoa taarifa toka tunapoanza kutambulisha mradi, lakini shughuli zote za ujenzi tumekuwa bega kwa bega pia na wananchi, wameweza kulifahamu hilo, lakini pia tunaweza kushukuru chama kimekuwa karibu sana kuweza kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa kwa wakati, na wamekuwa wakikagua mradi na kutoa maelekezo na tumeweza kuyafanyia kazi.
Mhm. Mm. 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 Okay. Mm. Mm.
Kwa hata hivi juzi nafikiri kama sio tarehe 2, tarehe 3, tarehe 2 hivi tulikuwa na kamati ya siasa ya Mbeya vijijini, wameweza kuridhishwa na ule mradi na wameshajionea maji katika tenki na maji yanatoka yanaenda kwa wananchi.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo wananufaika vizuri.
Okay.
Kwa saizi hatua iliyopo ni watu tuweza kuchukua fomu na kuweza kujiunga kwa maeneo ambayo yako karibu.
Mm.
Lakini mradi pia wa Mbalizi wa Ilunga tumeweza kutoa tawi ambalo linaenda kupeleka maji eneo la kata ya Itende, ambao kwa lenyewe pia eneo la kata ya Itende lilikuwa lina uhaba kidogo wa maji.
Mm.
Kwa hiyo wenyewe tumeweza kuwagawia hayo maji. Kwa hivi karibuni na wenyewe bomba limeshalazwa, ni swala tu la kuanza kuunga baadhi ya viungio na wananchi waanze kujiunga na maji yaendelee kutolewa katika.
Okay. Mm. Okay.
Kwa sababu mpaka kufikia mwezi uliopita watu zaidi ya 550 walikuwa wameshachukua fomu na zaidi ya watu 150 walikuwa wameshaunganishiwa huduma ya maji.
Mm. Ndio.
Kwa huo mwitikio tu kwa hizo takwimu za hapo tu tunaona kwamba namna gani watu wako na uhitaji.
Mm.
Kwa cha msingi sisi saizi tu ni kuongeza extension kutoka kwenye mradi. Na hii hapa nazungumzia ni kwenye hizi kata mbili, tatu za Mwansekwa, Itagano na Ilemi.
Okay. Mm.
Hapo tu katika huo mradi. Kwa unaona tu hapo tayari kuna uhitaji mkubwa wa huduma na watu wako tayari.